Mtazamaji wangu wa PCEA Online TV, ilikuwa baraka sana tulipata kuhudhuria kwenye mkesha mkubwa uliofanyika pale Keko. Hebu tuwasikilize baadhi ya watu waliohusika na viongozi ambao wameweza kuhusika, wameandaa mkesha huu, umekuwa baraka sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jailosi Musa, naabudu Kigamboni PCEA. Tunamshukuru Mungu, leo tulikuwa tuna ibada nzuri kubwa hapa Keko. Hakika tumemwona Mungu. Kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri, waimbaji walikuwa ni wengi, lakini pia hata neno la leo kwa kweli limetufundisha. Tunamtukuza Yesu. Nikusihi na wewe pia unaposikia tangazo au taarifa ya mkesha ya ibada, usipange kukosa. Kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri na sintatamani kusema kwamba niwe naacha ibada za usiku kwa sababu zinanibariki na kuniinua pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mpaka sasa tunahitimisha. Ukiangalia muda huu umeenda sana, lakini watu bado hawajalala, bado wanatamani tuendelee. Kwa kweli tunamtukuza Yesu aliye hai. Amen.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Jacqueline Makalius na mimi ni mwenyekiti wa vijana mahali hapa PCEA Keko. Tulikuwa na mkesha wetu mzuri kabisa ambao tumeufanya leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026. Tunamtukuza Mungu kwa maana mkesha wetu umekwenda vizuri kama vile ambavyo tulitarajia. Hakika tumemwona Bwana mahali hapa, na dhumuni la mkesha wetu lilikuwa ni kwamba vijana wote wawe kwa Yesu, kwa sababu tunajua vijana wengi anasa zimejaa, tabia ambazo si nzuri machoni pa Bwana zimejaa juu ya vijana. Hivyo basi lengo la kuandaa mkesha huu ulikuwa ni kuwaleta vijana kwa Bwana, vijana waelewe ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya mbele za Bwana, vijana wanatakiwa kujua ni nini jukumu lao ambalo limewaleta katika dunia hii. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa maana tumeona vijana wakilipokea hilo, na tunamshukuru Mungu kwa maana hakika ameingia ndani ya mioyo ya vijana hao, nasi tunasema asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Regina Boniface kutokea kanisa la PCEA Keko. Leo tulikuwa na mkesha wa vijana ambao ulikwenda kwa jina la Youth to Jesus, vijana kwa Yesu. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu katika mkesha huu tumemuona Mungu, na pia kuna kwaya mbalimbali ambazo zimetuhudumia siku ya leo, na pia kulikuwa na neno la Mungu na mafundisho kuhusiana na vijana. Kwa hiyo tumejifunza mengi kupitia siku hii ya leo ya mkesha huu wa vijana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.